Wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha alhadirun asayidun, nachukua fursa hii kukukaribisheni nyote kwa pamoja katika busatu la Buguruni Uthman Michael. Tunatambua uwepo wa Sheikh Hassan Ngonyo aka known as well Chuma cha Mkuranga, lakini pia Sheikh Ali, tumezoea Sheikh Ali Mpemba kwa taarifu yake ni Hereriyu, bingwa wa makamati ya Qur'ani, lakini pia mujawidu sauti. Lakini pia tuna mkalimani wetu Sheikh Ibrahimu Minja, lakini pia tunatambua uwepo wa dai mzito Sheikh Haidar Msiru, Sheikh Hasara, lakini pia ndugu yetu kutoka nchi ya Kenya mbali, leo tuko naye hapa, tunampenda kwa ajili ya Allah na tunamwambia karibu karibu kabisa, jisikie upo nyumbani. Lakini pia na hudhur ya mashekhe mbalimbali, duati mbalimbali na wajomba zetu, lakini pia na ndugu zetu makameramans au waandishi wakiongozwa na Sheikh Saimu Gwao na Sheikh Omar Bakari pamoja na Sheikh Abdallah Matotola na wengine wote, akiwemo Sayyid Makir rahmatullahi alayhi, lakini pia na darsa na ZVP Online TV. Itifaki imezingatiwa, tunasikiaga wanasema hivyo, sijui nini maana yake. Kwa hiyo kupitia jambo hili hatuwezi kusema wakati umekwenda, kwa sababu ndo tumejia haya. Tutaangalia huko mbele katika kupeana furaha. Wanasema raha jipe mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu vinatutolesha raha. Naomba vitu hivi nivitaje, na nahisi sitaongea sana, na vitu hivi si mada, ni sehemu ya afya. Wote tuna dasturi ya kutafuta afya. Laqad atani ati, alinijia mjaji siku moja, na huyu bwana ni tajiran, fanya biashara mkubwa sana, ana neema ya pesa, ana neema ya majumba, lakini tatizo lake kubwa hasikii raha. Muda wote anahisi dhiki, anahisi tafrani, hapati utulivu kwa wake wazuri aliokuwa nao, kwa watoto wema Allah alomjalia, lakini pia kwa televisheni yake na hisi zake alizofunga, yeye muda wote anajihisi dhiki, anajihisi anataka kulia. Sasa tulimsaidia na wewe pengine uko hivyo. Nataka kusema hivi, wallahi, min alamati ash-shaytaniya, katika alama za mashetani, katika alama za majini, ukiwa nazo tarajia yafuatayo. Watu wengi tunayumba sana katika mazingira ya uchumi. Hili la kwanza, hakuna ambaye hajatumwa pesa kwao, lakini wewe unaishi kwa kusindikiza wenzio, na pengine kimuonekano wewe ni bora kuliko wao. Una maarifa, una ufundi, unajitahidi, si mvivu, lakini kwa nini hutoki? Mambo afadhali ya jana, ufukara kila siku unakunyemelea. Hili la kwanza. Lakini mara kwa mara mahusiano wewe yanakutesa kila leo. Basi ukiwa na vitu hivi vichafu nitakavyovitaja 41, wewe ni muathirika wa mashetani. Na leo naomba nikuweke wazi kama una jini au hauna jini, na leo nitakupimeni nyote kabisa. Nitaonesha vipimo vya aina tatu leo, tusemeni inshallah. Shekhe aloandika kitabu hichi kidogo anasema hivi: dalili za mtu aloingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Anasema mtu anaweza akawa na shetani wa kijini na asijitokeze yule shetani, yani hapandishi, hafanyi chochote, lakini ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana pain muda wote, alam, wana maumivu muda wote. Kuna watu kila siku wao ni kuharibikiwa. Wewe unaambiwa hii biashara umepewa mchongo, umepewa laini, lakini wewe ni wa kufeli kila leo. Ifikie stage urudi nyuma ujiulize, kwa nini? Mbona napambana sana? Kuna watu shekhe, kila wakiazimwa mitaji wanabakia madeni, hawatoki, na inawauma kweli kweli, na dua zote wamemaliza, kumbe ni haya makorokoro. Zifuatazo ni dalili za kuwa na mtu na kuwa mtu na shetani wa kijini. Haya zihifadhi, afu utaniambia una ngapi. Zihifadhi, utaniambia una ngapi. Dalili namba 1, na hizi dalili alhamdulillah sina hata moja mimi, yani alama ya uzima. Hizi dalili nitakazozitaja, maana mtu atasema wapi unaweza ukasalimika? Unasalimika sana ukiwa na japo moja tu, unao walimu. Itakiwa useme sina hata moja. Hebu tuzisikilize, tunazo au hatuna, na utatuambia shekhe, hizo zimo, pengine hapa hapa tukasaidiana. Tusemeni inshallah. Anasema dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hiyo namba 1. Namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Namba 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba 5, kizunguzungu, kihindihindi. Namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Mashallah, fadhal, nurahibukuma jamia, tasharrafna bikuma. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu. Nambari 12, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu ya msingi. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume hupotelewa nguvu. Nambari 21, kujihisi unaingiliwa na wala hata ujalala, sio ndotoni, live. Nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maasi. Dalili nambari 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Dalili nambari 24, kuhisi unasimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Dalili nambari 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Dalili nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Narudia hapa jamanini, Usingizi, msije mkasema chuma yumo, msije mkasema hivi.
Usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza khutba za Ijumaa. Lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Hata khutba ya Ijumaa si umelala eti eh? Dalili nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo. Dalili nambari 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mume wake. Nambari 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio, ikiwemo na lile dude PS. Tupo wazee wa PS tupo, madudu hayo. Dalili nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Dalili nambari 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Dalili nambari 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. Dalili nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Dalili nambari 24, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Dalili nambari 35, kuota watu watishao. 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu. Hapo kuna mmoja anasema, yani zote hizo mke wangu anazo. Hata ukikaa naye anaambukiza umaskini. Wanaume wengi hawafanikiwi kwa sababu wameoa wake wa majini, kwa mapambano makali. Dalili nambari 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine. Dalili nambari 39, kumradhi, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile mara kwa mara usingizini. 41, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Shekhe anasema dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu.